Sikiliza mada ambayo itawasilishwa na imamu wetu, shehe wetu na mlezi wa darasa letu au umoja wetu. Naam, karibu shehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu wana darasa, kwanza tunamshukuru Allah ambaye ametuwezesha kuifunga Ramadhani kwa salama. Tuseme sote alhamdulillah. Tunamuomba Allah atusamee madhambi yetu kupitia Ramadhani hii, tuseme inshallah. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala Ramadhani hii iwe sababu ya sisi kuwa wema, kuwa wacha Mungu. Tuseme amin. Mada ya leo inahusu watu wa aina nne. Watu wanne ndio watu wa motoni. Yaani ieleweke hivyo. Watu wanne ndio watu wa motoni. Watu hawa Allah ndio kawasema ndani ya Qur'an. Kwa hiyo nadhani tutanukuu aya katika surati Yunus aya ya 7 na aya ya 8. Allah kaumba moto, kaumba pepo, Lakini watu wa peponi pia kawasema kwamba watu wa peponi watakaokuwa na tabia hizi na tabia hizi ndio watakuwa watu wa peponi. Kadhalika watu wa motoni pia Allah kawasema watu wa motoni watakuwa na tabia hizi, tabia hizi, tabia hizi. Kwa hiyo hapa nanukuu aya hizi mbili ambazo Allah kawazungumza watu wa motoni ni wa aina gani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya wa atma'anu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'awahumun nar bima kanu yaksubun. Allah anasema innal ladhina la yarjuna liqa'a Allah, miongoni mwa watu wa motoni Mungu anasema ni yule ambaye la yarjuna liqa'a Allah, hatarajii kukutana na sisi. La yarjuna liqa'ana, sawa, aya inasema hivyo, la yarjuna liqa'ana, hatarajii kukutana na sisi. Hiyo ni mtu wa motoni. Yaani ukaona mtu yuko duniani hana hofu ya kiyama kwamba kuna siku atakwenda kukutana na Mola wake, yupo tu. Allah anasema huyo ni mtu wa motoni. Yaani hana uhakika kwamba kweli Mungu yupo, tutakwenda kukutana naye. Ukaona wewe mwanadarasa pia uko hivyo kwamba unakuja tu katika darasa kwa sababu akina mama wenzako wamo, akina baba wamo, na mimi niingie kwa sababu imamu kisha sipiga kelele, tufanyeje na watu ingie tu, lakini hautarajii kukutana na Allah. Wewe ni mtu wa motoni. Allah ndiye amesema innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika wale ambao hawatarajii kukutana na sisi. Wa kwanza huyo. Kwa hiyo wale wote ambao maisha yao hawafikirii kwamba kuna siku watakutana na Allah, awaulize juu ya yale ambayo wamedumu nayo katika maisha ya dunia, basi hao ni watu wa motoni. Na ndio wengi sasa hivi. Wa pili anasema waradu bil hayati dunya, wakaridhia au wakaridhika na maisha ya dunia. Yaani ukaona mtu yupo ameridhika na dunia, aishi hapa duniani, afanye mambo yake hapa duniani, asome masomo ya duniani, apate ajira hapa duniani, baadaye mwisho ni kufa. Yaani yeye ni dunia tu ndio mawazo yake. Afikiri kuna akhera, kuna mwisho atakwenda kuulizwa na Allah. Akameridhika.
Mungu anasema huyu ni mtu wa motoni. Wa kwanza hatarajii kukutana na Mola wake, hana mawazo hayo kwamba kuna siku atakutana na Allah. Wa pili ameridhika na maisha ya dunia. Hawa Mungu amesema sehemu nyingi sana ndani ya Qur'an. Fa amma man tagha, katika surati Wan-Nazi'at, sawa. Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Hakika yule ambaye atachupa mipaka, man tagha wa athara al-hayata ad-dunya, akaathirika na maisha ya dunia, yani dunia tu, fa inna al-jahima hiya al-ma'wa, kwa hakika jahannama ndiyo makazi yake. Ndio utaona leo watu wengi wapo na Waislamu wameathirika na maisha ya dunia. Utaona dini, mtu hana habari tena na dini, yeye pamoja na kizazi chake anashughulikia tu maisha ya dunia. Utaona watu wanahangaika na watoto wasome, watoto wawe madaktari, wawe mameneja, wawe manani, lakini kwenye upande wa dini huku Waislamu pia tumeingia katika makundi haya. Hatushughuliki kabisa na dini. Tumeridhika na maisha ya dunia. Na utaona mtoto akisoma sana madrasa, usiposhawishiwa wewe, usiposhauriwa na ndugu zako, unaweza ukashauriwa hata na walimu wako, walimu wa hivyo. Watoto wenu wanafeli hawa kwa sababu wanasoma tu madrasa, madrasa, madrasa. Utaona mzazi naye anamtoa mtoto madrasa, anampeleka akasome dunia. Sasa ukaridhika na maisha ya dunia, ukasahau kuna akhera. Allah anasema wewe ni mtu wa motoni. Mtu wa pili, eh? Wa pili, wa kwanza la yarjuna liqa'ana, sawa, hatarajii kukutana na sisi. Wa pili waradhu bil hayati dunya, akaridhika na maisha ya dunia. Usome upate kazi ili ule vizuri, ulale vizuri, sawa, nyumba nzuri, basi. Usome upate kazi ili ule vizuri, ulale vizuri, upate nyumba nzuri, upate gari nzuri, basi. Allah anasema hao ni watu wa motoni. Ukaona na wewe mwanadarasa ndio fikira zako, pate kazi au watoto wapate kazi ili wale vizuri, wapate gari, wapate nyumba, maisha mengine ya akhera, kwamba kuna Mola wao. Watoto kuwaelekeza kwa Allah, ukawaelekeza tu katika maisha ya dunia, ukaambia jamani msome sana, ukahimiza kusoma sana dunia, ukaisahau akhera, basi na wewe utakuwa na fungu katika watoto hao. Allah tuongoze, semeni amina. Allah tunusura, tutoe katika dimbwi hilo, semeni amina. Sasa utaona watu wengi leo mifumo iliyopo tunashughulikia sana dunia, na utaona mtoto asipoenda madrasa haulizwi wala hachapwi viboko, lakini siku hakwenda shule tu, wewe kwa nini unaenda shule leo? Yaani watoto nao wameshajua huku madrasa wanakuja kwa khiari yao, akirudi haulizwi. Ndio maana tumeandaa darasa hili. Akina mama nyinyi ndio mnakaa na watoto. Wewe ukielimika wewe, lazima mtoto pia utafuatilia masomo yake ya madrasa. Kwa hiyo ukaona wewe fikira zako ni mtoto tu ni asome dunia kwa ajili ya apate nyumba, apate gari, ale vizuri, ukasahau kuna yuko Allah ambaye anahitaji kuabudiwa, kutumikiwa, basi wewe jihesabu ni mtu wa motoni. Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waradhu bil hayati dunya. Utaona wengi ndio maisha haya. Hasa wajamaa wanajiita wazungu hao, yeye ni dunia, na wanatahadhari na kufa muda wote, wanaogopa kufa tu, lakini maisha ya dunia tu, dunia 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 ndio asilimia kubwa hao jamaa. Na ukiwaambia kuna maisha ya akhera, wanaona wewe umepitwa na wakati sana. Sasa wote walioridhia maisha ya dunia wakawa na radhi nayo, hawakuwa na hawakufikiria akhera, Allah anasema hao ni watu wa motoni. Mwingine anasema wa atma'anu biha, yani akaridhia maisha ya dunia na akawa na utulivu, akatulia kabisa.
Ana utulivu kabisa, afikiri mambo mengine, yani moyo umetulia na dunia. Huyo ni mtu wa motoni. Watu wangapi? Watatu, eh? Aya inamalizia anasema walladhina hum an ayatina ghafirun. Wa mwisho na wanne, Allah anasema wala ambao wameghafilika na ishara zetu. Aya na ishara, sawa? Yani ishara zake Allah, namna gani kaumba mbingu, namna gani kaumba jua, namna gani kanaleta mvua, namna gani katumbia ardhi hii, tunalima, tunavuna. Bila ardhi hakuna maisha, bila mvua yake hakuna maisha, bila jua hakuna maisha, eh? Yani Allah anasema na aya zake hizo, ishara zake tukaghafilika nazo. Sasa hiyo aya zake, sawa, kuna mara mbili, kuna ishara, yani kulingana na vitu alivyoviumba, ukawa unatafakari sana na ukubwa wake, uwezo wake, ukawa una hofu naye muda wote. Lakini ukaghafilika ukasema jua lilijiweka lenyewe. Watu gani wa sayansi, watu wa geography na nini, si ndio? Nyinyi mnasema dunia ililipuka, ilikuwepo yenyewe, si ndio? Ikajiweka hizo sayari, sijui zilikuwa nini nini, si ndio? Ukimwambia huyu mtu kwamba aliyezitengeneza na Allah, aliyezitengeneza hizi ni Allah, ndio kazitengeneza, kaziweka kwenye utaratibu maalumu, zinatii, zinafanya kazi kwa maamurisho ya Allah. Hakuelewi mwanasayansi, asema wewe hapana, atabisha. Sasa hawa ni ambao wameghafilika pia na aya za Allah. Sasa aya za Allah ziko katika maumbile alivyoviumba, lakini pia aya zake, yani maneno yake na yote yako katika maumbile ya vitu alivyoviumba, yote yako katika kitabu chake. Sasa Mungu anasema na wale walioghafilika na aya zake, aya zake ni maneno yake haya. Pia tafsiri nyingine, aya maneno haya ndio aya za Allah. Sasa walioghafilika na aya hizi, bi maana hawaishi kwa maisha haya, hawaishi maisha ya aya za Allah, kwamba wanazitii Allah, wanazitii aya na wanaziishi aya. Yaani ukiona wewe unaishi maisha yako, ukiambiwa Allah anasema hivi, kama hivi sasa tumefunga Ramadhani, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mliamini, mmelazimishwa kufunga siyam kama walivyolazimisha wale waliokuwa kabla yenu, ili muwe wacha Mungu. Ukaona wewe hujatii amri hii, umeghafilika na aya za Allah, wewe ni miongoni mwa watu wa motoni. Ndio utaona wengi hasa sisi wana darasa humu tuko hivyo pia. Aya nyingi Allah ametuhusia tuache mambo mengi. Allah ametuhusia tuache riba. Kila tunakula riba tumo. Inna lillahi. Umeghafilika na aya za Allah wewe. Wewe ni miongoni mwa watu wa motoni usipoacha ukatubu. Allah amekataza zinaa. Watu wanazini kabisa kabisa, watu wanazini mpaka ndoa zao zina mushkeli, watu wanandoa, watu wanagombana, lakini kwa sababu wameghafilika na aya za Allah. Ukighafilika na aya za Allah ukafa hivyo hujatubu, wewe jihesabu ni mtu wa motoni. Katika mtu wanne Mungu amesema yule ambaye ameghafilika na aya zake, alladhina hum an ayatina ghafilun, wala ambao aya za Allah wameghafilika nazo, maamurisho na makatazo. Ukiona uweze kutii amri ya Allah kwa haraka, basi wewe unaweza ukawa katika kundi hili. Kwa hiyo wanadarasa wenzangu, mambo mengi sana tumekwisha husiana hapa, mengi mengi. Huyu bwana aliongea mada ya ghiba, usengenyaji. Umekwisha chukua hatua, kwa sababu Allah ndio kasema tuache kusengenya, sawa? Lakini ukiona umeghafilika, maneno ya Allah unaweka, unachukua, unayaacha, unachukua, unayaacha, Allah anasema wewe utakuwa miongoni mwa watu wa motoni, watu wanne. Sasa utaona aya nyingi Allah anasema innal ladhina kafaru biayatina wastakbaru anha la tufatahu lahum abwaba samaa wala yadkhuluna janna hatta yalja aljamal fi sami alkhiyat. Hakika wale ambao wamezipinga aya zetu, wastakbaru anha, wakazifanyia kiburi, la tufatahu lahum abwaba samaa, watakapokuwa wamekufa hawa roho zao hazitafunguliwa milango ya mbingu, roho haipiti hapo, hatta yalija aljamal fi sami alkhiyat, Yaani roho kupita pale mpaka ngamia apite katika tundu la sindano. Katika aya nyingine Mungu anasema innal ladhina kafaru wa dhalamu lam yakun Allahu liyaghfir lahum, hakika ya wale ambao wamekufuru na wakadhulumu. Innal ladhina kafaru wa dhalamu, yule ambaye aliyekufuru na akadhulumu nafsi yake, Allah anasema lam yakun lahu liyaghfir lahum, lam yakun Allahu liyaghfir lahum, Allah hatomsamehe, Allah hatowasamehe. Wa yahdiyahum tariqa, Mungu atawaongoza katika njia, wala yahdiyahum tariqa, wala hawataongozwa katika njia. Mungu atawaongoza katika njia nzuri, bimaana illa tariqa jahannam, isipokuwa njia ya jahannam, khalidina fiha abada, humo wataingia milele, hawatoki. Wangapi tunapinga maneno ya Allah? Wangapi Allah kishaamurisha maamurisho hapa tunayaacha? Yaani kama ni membari hapa akipanda katibu akitoa usia hapo akaofisha watu, utaona watu wanabaki kusifia tu, ah, bwana amesema bwana, lakini tunayaacha hapo. Allah anasema wale walioghafilika na maneno yangu hao watakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Kwa hiyo wanadarasa, tujitahidi sana kujiepusha katika kundi hili, katika makundi haya. Wewe kama una mashaka na kukutana na Mola wako, ujue utakuwa na motoni. Wewe kama umeridhia na maisha ya dunia ndio imekuwa maisha yako, utakuwa na motoni. Wewe kama umetulia kabisa kwa maisha hayo, utakuwa na motoni. Wewe kama umeghafilika na aya za Allah, yani maneno ya Allah ya kutishi, haubabaiki nayo wala una hofu nayo, umeghafilika pia. Kwa hiyo hebu tujitahidi wanadarasa wenzangu, kwa yale ambayo tumeshayaokota hapa kwenye darasa hili, mada zote ambazo zimekwisha hudhurishwa hapa, kama sio sababu ya kutubadilisha, tutakuwa tumeghafilika na aya za Allah. Tukighafilika na aya za Allah, tutakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Allah tunusuru kuwa miongoni mwa hao. Semeni amin. Kwa hiyo nadhani aya nyingi sana Allah amehusia, amewasema wale waliokufuru. Waliokufuru ni kupinga. Sawa, watu wanasema makafiri, sijui kafiri. Kafiri ni mtu aliyepinga, unakanusha maneno ya Allah, wewe ndio kafiri. Unamkanusha Allah kama yupo, wewe ndio kafiri. Sasa makafiri Allah anawaingiza motoni, na wale ambao hawatarajii kukutana na Allah, basi Allah pia anawaingiza motoni. Katika surati Isra, wengine wameita Bani Israil, Allah anasema innal ladhina la yu'minuna bil akhirah a'tadna lahum adhaban alim, wale ambao hawaamini akhira, hawaamini kuna maisha mengine, watakwenda kukutana na Mola wao, a'tadna lahum adhaban alim, Allah amewaahidi adhabu kali. Kwa hiyo wewe mwanadarasa ambaye bado unashughulika na dunia, umetulia kwayo na wala aya za Allah zikubabaishi au babaiki nazo, chukua tahadhari mapema kupitia ujumbe huu, uwe sababu kabisa fanya maamuzi yale yote kushasemwa hapa yafanyiwe kazi. Yote yalikushasemwa katika darasa hili yote yafanyiwe kazi. Hapo ndipo tutakuwa katika salama. Tutakuwa salama zaidi. Vinginevyo bwana, wewe utafunga swaumu lakini utarajii kukutana na Mola wako, hiyo swaumu haikusaidii lolote. Sasa tunajizuia kula na kunywa sasa hivi, si ndio? Kama huna matarajio ya kukutana na Mola wako bwana, hiyo swaumu haikusaidii lolote. Utasali sala tano hapa, kama bado una matarajio ya kukutana na Mola wako, hiyo sala tano haikusaidii lolote. Kama umeridhika na maisha ya dunia, akhera ushughulike nayo. Maisha ya dunia ni mafupi tu. Hapa duniani tulivyo navyo ni vitu vya muda muda sana. Sawa? Ukiwa na nyumba, hiyo nyumba ni ya muda, utaiacha. Ukiwa na mke mzuri, utamwacha. Ukiwa na mume mzuri, utamwacha. Ukiwa na gari nzuri, utaiacha. Chochote utakachokuwa nacho hapa duniani cha muda muda, lakini akhera huko kuna mambo ya kudumu. Mungu ndiye ametuahidi.
Lakini utaona watu tumeshughulika na dunia sana, tumeisahau akhera. Sasa ukiacha akhera unakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Yaani kutokuifikiria tu akhera, kuiwazia muda wote, kutokufikiria tu kwamba Allah yupo nitakutana naye, hiyo tu wewe unahesabika ni mtu wa motoni. Kwa inamalizia inasema ulaika ma'wahumun nar bima kanu yaksibun. Yani Allah kwanza aliwataja wote, kataja alladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya wa atma'anu biha walladhina hum an ayatina ghafilun. Anamaliza anasema ulaika ma'awahumun nar bima kanu yaksibun. Hao wote ma'awahumun nar, makazi yao ni motoni, bima kanu yaksibun, kwa yale walioyachuma wenyewe kwa mikono yao. Kwa hiyo Allah anathibitisha hawa ni watu wa motoni. Watu Waislamu, wanadarasa wenzangu, tahadhari sana kuwa katika makundi hayo. Ukifanya maamuzi inawezekana ukamtawakali Allah. Na kuna aya moja pia nataka nimalizie katika ku summarize. Allah amesema innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adhabi yawmil qiyama ma tuqbila minhu wa lahum adhabun alim. Allah anasema tena innal ladhina kafaru, hakika wale wote waliopinga, yani ambao wanamkataa Mungu, ambao wanakataa maamrisho yake, wanakataa kuacha makatazo aliyowakataza. Allah anasema na wakafa katika hali hiyo bila kutubu. Allah anasema lau anna lahum ma fil ardi jamia, lau wakiwa na vitu vyote vya ardhini vyote, wa mithlahu, na mfano wa hivyo vitu, ma'au, pamoja wakawa navyo, liyaftadu bihi, ili wasamehewe min adhabi yaumi alqiyama, ima wapunguziwa adhabu siku ya Kiyama. Allah anasema ma tuqbila minhu, hawatakubaliwa kabisa, walau adhabun alim, na watakuwa katika adhabu kali. Kwa hiyo tutahadhari sana kuwa miongoni mwa watu waliokufuru, watu wanaopinga. Yaani ukipinga, anayepinga ni yule ambaye anaamrishwa afu afanye. Yule ambaye ameshaambiwa riba ni haramu, yeye anasema mimi tamizi ndio maisha, nitakula riba tu. Zina ni haramu, yeye ndio mtindo mmoja, kuzalisha wake za watu, kuzalisha watoto wa watu. Pombe ni haramu, anasema mimi Ramadhani kisha tu mimi mtindo ngoma ni ile ile. Usengenyaji haramu, Mungu amekataa, mimi siwezi kuacha. Umepinga wewe maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, umepinga maamrisho ya Allah, umeghafilika na maamrisho ya Allah. Kwa hiyo itakuwa ni sababu mbaya kabisa. Ulai kama awahumun nar, Mungu amesema hao wote makazi yao ni motoni, bima kanu yaksibuna, kwa yale ambayo waliyachuma kwa nafsi zao, kwa mikono yao. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na atudumishe katika taa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe tusiwe miongoni mwa watu hao. Kupitia mada iwe sababu ya Allah kutuongoa na kututoa katika upotovu, na tutarajie kukutana naye, na tusiishi tusiridhie na maisha ya dunia, na tusitulie kwayo, na tusighafilike na aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la. Kabla ya hapo nakuombeni sana watu wa subscribe hii channel Maandishi yako chini hapo mekundu unabofya hapo, sawa? Kibara Islamic Center. Channel hii inaitwa Kibara Islamic Center. Kwa hiyo wale watakaoangalia mada hii nawaomba sana wa subscribe kwenye hii channel. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.